Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Tangu hospitali ilipozinduliwa mnamo mwaka 2015, huduma za kibingwa na ubingwa wa juu zimeendelea kuanzishwa na kuboreshwa siku hadi siku, ambapo hadi sasa jumla ya wagonjwa 364,693 wamehudumiwa na kati yao wagonjwa 345,473 walikuwa wagonjwa wa nje na wagonjwa 19,220 walikuwa wagonjwa wa ndani wa kulazwa. Huduma za kibingwa ambazo zimetolewa katika kipindi hiki ni pamoja na huduma za upasuaji kwa maana ya surgery, magonjwa ya ndani, internal medicine, magonjwa ya kina mama na uzazi, obstetrics and gynecology, magonjwa ya watoto, pediatrics, magonjwa ya macho, pua, koo na masikio. Ndugu mgeni rasmi, huduma za ubingwa wa juu kwa maana ya specialized services zilizoanzishwa na kuimarishwa ni pamoja na usafishaji wa damu kwa wagonjwa wa figo kwa maana ya hemodialysis, ambapo tunapozungumza sasa kuna jumla ya wagonjwa 86 wanaopatiwa huduma hii hapa hospitali ya Benjamin Mkapa. Lakini kwa ujumla wake toka hospitali kuanzishwa tumeshafanya session zaidi ya 11,000. Pia kuna huduma ya upandikizaji wa figo kama ilivyoelezwa awali ambayo ilianzishwa mnamo mwaka 2018 kwa kushirikiana na wadau kutoka Japan kwa maana Tokushukai Medical Group, lakini pia Chuo Kikuu cha Dodoma, ambapo hadi sasa jumla ya wagonjwa 13 wamepandikizwa figo na wanaendelea vizuri. Aidha, kati ya wagonjwa hao 13 waliopandikizwa figo, wagonjwa wawili wamepandikizwa hapa kwa kutumia wataalamu wa ndani pasipo kutegemea wataalamu kutoka nje. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana ya serikali ya awamu ya tano. Sasa tumeanza kutoa hizi huduma sisi kama Watanzania pasipo kutegemea wananchi, wataalamu kutoka nje ya nchi. Na huduma hii imeanza kutolewa kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dodoma. Na niseme tu kwamba hospitali hii ndio imekuwa ya kwanza kuanza kutoa hii huduma pasipo kutegemea wataalamu kutoka nje ya nchi. Ndugu mgeni rasmi, endapo huduma hizi zisingelikuwepo hapa nchini, ina maana hao wagonjwa walitakiwa kupelekwa nje ya nchi, ambako mgonjwa mmoja takriban anatumia milioni 120 kama atatibiwa nje ya nchi. Lakini kwa hapa kwa wastani tunatumia milioni 25 mpaka 30 kumtibu mgonjwa mmoja, ambapo kwa maana hiyo kama wagonjwa hao wangeenda, kama tungepeleka nje ya nchi, ina maana pesa zaidi ya serikali ingetumika. Na ukiangalia kufanya mahesabu haraka haraka, unaona kwa pesa hiyo kutibu mgonjwa mmoja nje ya nchi ni sawa sana kutibu wagonjwa 4 mpaka 5 kwa hapa nchini. Kwa hiyo nafuu kubwa sana kwa wananchi wa Tanzania kwa kuanzisha.
Kwa hiyo serikali ya Chama cha Mapinduzi iliyoanzisha kwa vyama viwili la ASP na TANU imeweka misingi mikubwa ambao leo tunajitegemea kama nchi. Tunajitegemea kwenye huduma za afya, tunajitegemea kwenye huduma za elimu na tunajitegemea kwenye huduma mbalimbali za miundombinu, umeme, maji na vitu vingine. Mpigeni makofi Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo unapowaona Watanzania wanabeza kazi iliyofanywa na Chama cha Mapinduzi, unaona ni kama mavuvuzela fulani hivi ambao hawaelewi tulikotoka. Mimi nataka niwashauri Watanzania wenzangu, tuache siasa, tuache itikadi, tuangalie ukweli kabisa kwamba chama hiki kimetutoa, kimetupeleka mbali. Angalia huduma zinazotolewa hivi. Na mimi ningewashauri, sisi huwa tunasema kwa kuna utani kwamba, na ni utani ambao ni kweli ambao niliupata huko nje kwa wenzetu, kwamba kama upo mahala inaongelewa topic ya mwanamke, mwanaume unatakiwa usimame kwa heshima ya ile topic ya mwanamke. Vivyo hivyo yeyote unaposikia Chama cha Mapinduzi uitamke na usimame kwa heshima kwa kazi iliyofanyika hapa.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.